Sawa, msemaji wa Yanga Manara amesema wameamua kujitoa kwenye ile shindano la nani zaidi. Unafikiri ni kwa sababu ya gepu au ni nini ambacho kimewasababisha waamue kujitoa mapema kabisa?
Unaweza kuyachukua maneno yake ya kwanza, alafu ukachukua maneno yake ya katikati, alafu ukapata jibu la mwisho. Maneno ya kwanza alitamba kabisa kwamba Simba hatuwezi kivyovyote, kichochote kile hatuwezi. Lakini maneno ya katikati nilisikia juzi kati aliongea, kiongozi mmoja akaweka mzigo mkubwa. Sasa wao hawakuweka mzigo mkubwa hakuna, alisema hivyo. Alafu ya mwisho sasa wamejitoa sababu wataeleza. Ina maana ile sio chochote kwa mtu anayoelewa, mwenye akili timamu, anaangalia na watu wameenda kukagua uwanja, maana wameanza hiyo baada ya uwanja umewaona wakandarasi na nini, mipaka imeonyeshwa nini, wana Simba unawaona wote kina pasi milioni walikuwepo kule. Mimi sikubahatika kwenda na nilichukia kuto kwenda, lakini wote walikuwepo, unawaona kina Egi Simba wote walikuwepo pale, wanaangalia kuhakikisha tunafanya wewe, kwa sababu tulikuwa tunafanya mazoezi uchi. Ina maana mazoezi unacheza yoyote anaona pako wazi kabisa. Sasa ile haitakiwi, ikiwa timu kubwa lazima uzibe ule uzio. Kuna program nyingine nani mtani wako asione. Sasa pale huwezi kumkataza nyie mloka huko uondoke, mtu yuko nje kwenye kiwanja kingine barabarani. Kwa hiyo lazima tufanye vizuri ili mradi hivyo. Sasa wale walivyoona vile wakaona ili gepu mbona kila siku linaingia, alafu sasa ubunifu mwingi. Unajua Ahmed Ali ni mbunifu sana, lakini pia na sisi pia wabunifu. Unaona maana imeingia siku ya kina mama mchango tu, wakaona oh, mara moja imefika milioni 6, oh, milioni 10. Ya kina mama ikifika jioni itafika milioni 40. Wakakaa wakaona hii ngoma itakuwa 500 alafu sisi tuna 80, hii aibu. Wacha tuweke mpira kwa pani tukimbie kwa sababu ya roho ya aibu. Sasa wanavyozani, wanavyokimbia, wanavyozani kwamba wana Simba tutarudi nyuma, tutasema hatutachanga kwa moyo kwa kuwa mtani kakimbia. Wana Simba nakwambieni tuchange na tuchange zaidi watu wote. Umeona? Tunakaa tunaangalia mtu unakunywa chai, ushakunywa supu yako na chapati, unaweka mzigo. Kula yako moja. Umekula mchana ugali wako nyama choma nini, unaweka mzigo. Unakaa unaangalia usiku dina na nini, unaweka mzigo. Ndio maana unawaona wanasimba wengi unawaona wengi kidogo wananenepa nenepa. Ukimwona huyo mtu anenepi haji uwanjani, lakini ukiwaangalia wana Yanga, wewe muangalie mtu kama Mwalubadu rafiki yangu, inakuwaje? Unakula kweli we au anafanyaje? Kwa hiyo ina maana haiwezekani. Yoyote ukimwangalia unaona nyama ya mfupa, lakini unaangalia watu hivyo. Kwa hiyo kila tunapokula na wahusia kwamba wana Simba, kila tunapokula mchana basi chukua kula moja, weka mzigo. Una uwezo wa kula tano, weka mzigo. Kila tunapokula weka, kila tunapokunywa weka mzigo, tunapolala weka mzigo. Hii ndio Simba inatakiwa iwe hivyo. Yaani jitihada hii tunayoifanya, ndio maana wenzetu wameweka mpira kwa pani, wamekimbia wakaona ule uwanja utaisha kwa mashabiki tu pasipo kuguswa ile bilioni 20. Maana wanaizungumzia, yani sisi ndio yetu, lakini wao wamekuwa wanaizungumzia sana kuliko sisi wenyewe.
Fili ndani ya mjengo.
Niambie.
Fili ndani ya mjengo.
Umemwona kaja, si umemwona Fili? Fili alifanya kufuru hapa. Tulipomuona tukaanza kumfuatilia huko. Maana hapa nakumbuka aliwachukua watano, sijui Aucho, sijui nani nani nani, ndani ya 18. Tukasema huyu mtu mbona anafaa? Sisi hatuna mtu yule wa kukaa kuangalia, yani striker anaweza kukusanya watu wanne, watano, sita. Tulikuwa huyo mtu hatuna. Sasa tumemuona, tumempata, lazima aje. Sasa anatafutiwa na mwenzake pale. Unajua mastriker wetu sisi actually wamechoka. Wamechoka, ndio maana hawajatupa kitu. Umeona ule msimu ule wamecheza vizuri, wamepambana, lakini huu wamekuwa kama wamevaa koti. Sasa kama wamevaa koti na sisi tunataka twende kwenye maendeleo makubwa, basi inabidi kidogo tulete changamoto, waje wengine waje kufanya kazi. Kwa hiyo ile ndo kazi, ndio tumeanza alifu kwa ujiti. Lakini tukija tukishafikia huko mbele ya safari, aisee jamaa watatia mpira kwa pani tena na kwenye usajili.
Wanasema sio kama Chikwende.
Sio kwa Fili. Fili anajulikana, Fili ugae kwanza unamuona yule mchezaji mwenyewe ana mapenzi, yupo huko timu zingine tu, lakini kila siku anatupia uzi wa Simba. Uzi wa Simba, na akiangalia kuna wenzake wote wa nchi yake wapo hapa, anawaona wanavyokuwa mastaa. Kwa hiyo anajua kabisa akija kucheza Simba, mchezaji yoyote ukija Simba ni star. Utaenda kimataifa huko utaonekana, utaenda wapi? Wewe unafanya mchezo, si unamuona Kanuti alikuwa anajulikana. Sasa hivi kila mtu anaangalia ile ujio wa Kanuti, wanaangalia kweli mtu, kweli mtu. Umeona Sako alikuwa anajulikana alipokuwa anacheza huko, watu hawamjui, lakini watu walivyochungulia wakamuona wakaona hichi kiberenge kimeletwa hapa. Unaona kiberenge kinafanya. Leo ungefanya mchezo kama Matola angefanya Bwana simpumzishi huyu, angemwacha angeweza kuondoka na mpira wake hapa, ambayo katika hao wote wanaojaji hajaondoka na mpira wake. Aliondoka mmoja tu nadhani wa Tanzania Prison sijui ndo aliondoka na mpira, lakini hamna yoyote. Ndio maana hata msemaji alisema ligi za hivyo, kwa sababu ile ligi ile unaona nani Chama kashaondoka na mpira wake, Boko kashaondoka, Kagere, yani unaona makundi ya kuondoka na mpira hivi na hivi, lakini sasa hivi unaona hamna hata yule tu mmoja kabahatika, ndio hivyo. Lakini leo angeachwa Sako angeondoka na mpira wake.
Vipi tetesi za kusajiliwa kwa Aziz Ki Yanga?
Wameongea na mama yake. Hiyo ndo taarifa tuliokuwa nayo. Wameongea na mama yake. Hiyo ndo taarifa tuliokuwa nayo. Aziz Ki wameongea na mama yake. Sasa nadhani labda wameongea na mama yake watafanikiwa. Sasa mama sijui atakuja kucheza mpira au nini, au mama yake wameenda kumrubuni. Kwa hiyo Aziz Ki wameongea na mama yake. Hatujamuona bado. Tunahitaji tumuone hapa.
Simba bado mnamhitaji Aziz Ki?
Lakini nani? Aziz Ki. Sisi usajili wetu hauna maneno maneno. Ukiona kama vile Fili Katua yule alikuwa aje zamani, sema tukaona tukimtumia hapa atakuwa kwenye hayo mashindano mengine acheze. Tukamwambia we kwanza jiweke fiti huko huko, hapo msimu ukiisha kaja. Ndio maana unamuona mapema ana usongo na kimataifa yule. Anajua na sasa hivi hatuchelewi kimataifa, tunaanza hivi karibuni. Kwa hiyo yule ana uchungu na kimataifa, akafanya vizuri kwenye miamba ya soka, sio kucheza hii ligi tu. Leo hapa kasikitika zile zinazopita kwenye 18 zile zinakuja, mara Kibu kakosa, mara Kibu kapiga kichwa kimerudi nyuma, mara nini. Alikuwa nilimuona anashika kichwa kabisa. Ya, vitu gani hivi? Unaona kabisa Kagere kaja. Alikuwa anasikitika juu, anaomba ligi ianze huku uone anavobarakota kunyavu. Kila akiingia nyavu imeingia. Haya, asante sana.